Kwingineko, serikali ya kaunti ya Kakamega imekanusha madai kwamba wahudumu wa afya katika hospitali ya Kakamega walisababisha kifo cha mwanamke mwenye umri wa miaka 36. Waziri wa afya katika serikali ya kaunti hiyo, Peninah Mukabane, alisema kuwa ingawa mwendazake alilazwa katika hospitali hiyo, alihitaji huduma ya dharura ya ICU, huduma ambayo haipatikani katika hospitali hiyo. Alisema kuwa mtoto alikuwa tayari amefariki tumboni na ndio maana aliagizwa afike katika hospitali hiyo kwa ajili ya huduma bora. Familia ya mwendazake naye ilaumu hospitali kwa kutowajibika.
The medical officer who was doing the rounds resuscitated the patient, and also the consultant gynecologist also arrived and he recommended ICU care. Now, ICU care is not available at our County General Hospital. Is when now we are putting it up right now. It's when we are putting up an ICU. And also you don't refer the patient unless you have communicated with the other hospital you are referring to, to confirm whether there is space. So our staff by then at the County General Hospital communicated to Moi Teaching and Referral. They were told there is no space. They talked to Jaramogi Oginga Odinga. They were told there is no space. In the meantime, they had already called for an ambulance to come in. Now they talked to Aga Khan. Aga Khan required a deposit of 150,000. The relatives could not raise the down payment of 150,000.